Tena sio kwa maigizo. Nina huzuni nyingi ndani ya moyo wangu kwa sababu ya Watanzania wenzangu. Leo watu wanasema Waisraeli, sasa sisi ni Watanzania. Kwa ajili ya Watanzania wenzangu ambao ni bora mimi nihilimiwe, kwa tafsiri ya kawaida, ni bora mimi ningelaaniwa badala yao, ni bora mimi ningevuta bangi badala yao, hata kama naihubiri Injili na msifu Mungu, lakini ni bora mimi ningekuwa mlevi kwa ajili ya ndugu yangu aliyeko kijijini. Ni bora mimi ningekuwa kule gerezani kwa ajili ya yule aliyeonewa. Ni bora mimi ningepata manyanyaso. Nataka mtu ambaye anaweza kuivaa dhamana ya mateso na mapito ambayo kuna Watanzania wenzetu wanaumia, kuna ndugu zetu wanaumia. Hayo ni maneno ya Mtume Paulo akizungumza, akimwambia Mungu, upako nilionao hauna faida ikiwa kuna ndugu zangu wanatopea kwenye uzinzi, wanaangamia kwenye bangi, wanaangamia kwenye matambiko, wanaangamia kwenye mizimu. Nataka mtu mwenye uchungu mahali hapa aseme, Bwana, Bwana, nina uchungu kwa ajili ya hao. Mtume Paulo analia, anaangamiza, anasema kweli, niko hapa Dar es Salaam ninavaa suti, lakini kule Tarime kuna watu ambao hata Mungu hamuoni, hata Mungu hawezi kumwabudu katika jina la Yesu.